Naam, msikilizaji wetu na mtazamaji wa Channel JoFa Media, tuna imani we ni mheri pale ambapo unaendelea kutazama. Tunakukaribisha kwenye makala yetu ambayo leo tutazungumzia kuhusu mauaji ambayo yanaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwengineko, ikiwa serikali ya nchi hiyo imeenda kusherekea pia kumbukumbu ya wale ambao waliopoteza maisha na kupoteza wakwao kwenye baadhi ya miji na vijiji huko DRC, zaidi sana mashariki na sehemu zingine ambako zimekumbwa na machafuko ambayo ni ya kivita. Jina ambayo imepewa kumbukumbu hiyo ni Genocost ambayo ilienda kufanyika sehemu mbalimbali, tukianzia Fizi, Kisangani ambako gavana na pamoja na mawaziri walimiminika huko ili kwenda kucommémorer ile ambayo ni Genocost ambayo ilipewa siku mbili, tarehe 1 na tarehe 2. Huko Fizi imepewa siku 3. Basi tutatamani kujua sehemu mbalimbali walisherekea haji haiza kumbukumbu hiyo ilipitaje. Kwenye njia ya simu tutampokea Christophe Munyanderu ambaye ni moja ya wanaharakati wa haki ya binadamu huko maeneo ya Ituri, ambaye atatuambia Ituri wamesherekea haji hiyo ambayo ni Genocost. Bwana Christophe Munyanderu, au jambo na karibu Bwana Christophe Munyanderu.
Nashukuru kabisa.
Naam, tutazungumzia kuhusu commemoration ambayo ilienda kufanyika na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kwenda kuwaenzi wale wote ambao walienda kupoteza wakwao kwenye maeneo tofauti. Nakumbusha kwamba Christophe Munyanderu kwa mradhi ni moja ya wanaharakati wa haki huko maeneo ya Ituri Mambasa.
Mbele kwanza tunapongeza na kusema kwamba roho za ndugu zetu ziweze kupumzika mahali pema, kwa sababu waliweza kuuawa kwa njia zisizokuwa halisi kupitia mauaji ya kiunyama ambayo iliweza kuendeshwa na nchi za kigeni na hata wakongomani fulani walikuwemo. Na kwetu Ituri hiyo siku tuliweza kufanya misa kama kawaida, na hata gavana wa jimbo aliweza kupana mitindo kwa kila waongozi wa materitoire wa administrateur ya kwamba ni sharti mahali pote watu waweze kufanya misa kwa ajili ya wandugu zetu tukiwakumbuka, na hiyo kabisa ilikuwa respecte a 100% ku assemble ya province yote ya Ituri na zaidi sana kwetu Kuirumu. Misa hiyo iliweza kuongozwa kunako kanisa ya Wakimbangu kunako Irumu Centre, ambapo wakuu viongozi walikuwepo na mapastors na watu wengi waliweza kuja kuhudhuria kwa hiyo misa.
Naam, tukiongelea Genocost ni jambo ambayo ni mpya kabisa nchi Kongo ya Kidemokrasia. Hapo awali siku hiyo haikuwa ikisherekewa kama ilivyosherekewa mwaka huu. Uliposikia serikali inatangaza kuhusu kusherekea, ulipokeaje hiyo swala?
Kwangu kibinafsi niliweza kuipokea na furaha, na hata wakongomani wote unajua kwamba tumeendelea tukisema kwamba wakongomani wameweza kuuawa kiunyama siku nyingi na nchi ambazo zinajulikana na watu ambao wanajulikana, mamilioni na ya mamilioni ya wakongomani imeweza kuuawa, lakini government ilikuwa na haja kukamata hiyo mpango, hata ku communauté internationale wananyamaza, lakini wakati government ya Felix Tshisekedi wameweza kukamata na kuweza kuonesha kwa dunia nzima ya kwamba tumeweza kupitia mauaji ya kiunyama na kuweza kukubali kukamata nchi mzima, watu waweze kujua ya kwamba Kisangani kulipitika mauaji ya kiunyama kwetu kwa kabisa. Tunaenda kuta kwamba government inaenda mbele mahali ambapo wakongomani wote wanakuwa wakitarajia kuona hii mauaji isiweze kupitika bila kusema kwamba dunia nzima inaweza kujua na kuweza kukamata kipao mbele kuweza kukuwa na reclame vengeance wale wa ndugu zetu ambao wameweza kufariki, na wakati wamekamata hiyo mpango, na tunaenda kuta kwamba ndiyo njia ambayo sisi wa raia tunakuwa tukisema kwamba ni sharti waweze kureconnaître Hii genocide ambayo kwa sasa tunasema iko Genocost, na tunaenda kuta ni sharti sasa isikuwe tu kuitaja kwa bure, lakini tunaomba sasa wale wahusika waweze kupita kwenye mahakama ya nchi na hata kwa mahakama international, ili Uholanzi ambayo inasimamia Cour Penal International waweze kutia hao watu ambao walikuwa wakihusika ndani ya hiyo mauaji kwenye justice, na ili waweze kurepond, na hata nchi ambazo waliweza kuhudhuria waweze kuindemnize, kulipa hata hizo familia ambazo ziliweza kupoteza watu, wale ambao wamebaki mayatima, wajane na hata vilema. Ni sharti hizo nchi ambazo ziliweza kufanya hiyo genocide kwetu waweze kuona namna gani waweze kupata sanction, malipizi sur le plan international, lakini wasiweze kusahau kwamba hiyo madomaje wanapasha kuifanya na kuilipa kunako wakongomani ambao waliweza kupata hiyo shida.
Naam, wengi wasiokuwa wataalamu wanasema kwamba swala hilo la kufanya kumbukumbu kubwa kote nchini inakuja tena kutuonesha vidonda ya wale wahanga na wale ambao walipoteza kwao na wale ambao wengi wamenusurika na kubaki na majeraha. Sijui wewe unaongeleaje kuhusu hili?
Wao wanaweza kusema hivyo, lakini sisi kama wahanga wa hiyo kitu tutaweza kuambia watu kwamba hiyo vidonda mpaka sasa havijapona, na hiyo vidonda havijapona ni kwa sababu sisi wahanga hatujaona wale ambao waliweza kututendea hiyo kitendo kia unyama kupita kwenye mahakama. Hatujaona nani ameweza kufungiwa kwa ajili ya hiyo kitendo, na hata hao watoto wa mama ambao waliweza kubaki, ambao wa ndugu zao waliweza kufariki, sisi wenyewe hatuja kurudishwa kwenye haki zetu. Unajua, utaweza kuangalia wakati hapo jana Kisangani, dada moja ambaye aliweza kujeruhiwa akiwa na miaka 9, kwa sasa ni mama mkubwa ambaye aliweza kukatwa miguu yake mbili. Aliweza kuonesha shida ambayo iko anapitia ili hata aweze kupata hiyo miguu ya kizungu ambao wanakuwa wakitilia watu ni pesa. Lakini sisi tunasema hiyo vidonda mpaka sasa havijapona, vitakuja kupona ni wakati tutaweza kuona wale wote ambao waliweza kuhusika wameweza kupita kwenye mahakama na sheria imeweza kuongea na kuweza kuwatia jela, na hizo inji ambazo ziliweza kufanya hiyo mambo waweze kulipa, waweze kusibiri na waweze kutuindemnize, waweze kuturudisha mahaki zetu. Ijapokuwa ndugu zetu wameweza kuuawa, hatuwezi kuweza kuwafufua, lakini ya kwanza sur le plan international, dunia mzima hiyo Umoja wa Mataifa ikaweza kureconnect, kuweza kukubali ya kwamba tumeweza kupitia hiyo genocide, na hizo nchi ambazo ziliweza kuhudhuria wameweza kupata, wameweza kuhukumiwa. Sisi tunaenda kuta kwamba ni lalamiko na ombi letu sisi wahanga, ile hata kama wanasema ni kusisimua na kuamsha hiyo vidonda ambavyo vilikuwa vimeweza kupona, sisi tutaweza kusema kwamba vitapona ni wakati tutaweza kuona wale wote ambao waliweza kuhudhuria, waliofanya hicho kitendo kuweza kupata malipizi, na ndipo hapo sisi wahanga tutaweza kukuta kwamba dunia nzima imeweza kureconnect na kuweza kuturudisha ndani ya haki zetu, kwa sababu kunakuwa nchi nyingi ambazo wameweza kupoteza watu mio 12 mio, lakini kwetu watu wameendelea kuuawa siku kwa siku, lakini dunia inabaki kimya. Na hapo wakati government imeweza kuanza kuamsha hiyo mambo, kwetu tunaenda kuta ndio njia ya kuweza kuona namna gani sasa hivyo vidonda vyetu vitaweza kupata nafuu. Umuhimu wake kwanza ni kuweza kurudia ndani ya kihistoria, kuonesha vizazi kwa vizazi ya kwamba tuliweza kupoteza wandugu zetu kupitia njia ya vita ambayo watu fulani walikuwa ambao wanakuwa wastakiwa. Na pili ni itaweza kuonesha wandugu zetu Wakongomani matokeo mabaya na mazuri ambayo yanakuwa ndani ya vita. Kwetu sisi hatuwezi kusema kwamba vita na matokeo mazuri, kwa sababu ni ile ambayo imeweza kutupitiza ndani ya hizo shida zote ambazo tuko napitia. Na ya tatu ni kuonesha ya kwamba tutakuwa tukiwa pembeni, kwa sababu hatuwezi kuwa tukinyamaza. Nchi ya Rwanda na Uganda waliweza kuhusika ndani ya hiyo mauaji ambayo iliweza kupitika Kisangani, hata kama kulikuwa wakongomani ndani ya hiyo kitu. Tutaweza tukiwa tukiishi na tunajua kwamba adui wetu wa karibu ni yule ambaye anatuzunguka, kwa Sababu siku kwa siku tunaendelea tukichongea kwamba Uganda, Rwanda wanakuwa miongoni mwa hizo nchi ambazo iko natesa nchi ya kidemokrasia ya Kongo, lakini watu wengi wanakuwa wakikamata hiyo mambo rejareja, wanayadharau. Lakini wakati hiyo genocide itaweza kujulikana na kila mkongomani wote, tutakuwa tukiishi nao na tunajua kwamba hawa watu ndio waliweza kututesa na donc kwa Kifaransa wanasema c'est à la mémoire ya wale wa ndugu zetu ambao waliweza kufariki, ndipo sisi wakongomani tutaweza tukiwa tukiishi na kujua namna gani tunaweza kuendelesha nchi yetu na wapi tunaweza kuepuka ili mauaji kama na hiyo isiweze tena kurejea ndani ya nchi yetu ya Kongo.
Naam, shukrani sana Bwana Christophe Munyanderu. Nakumbusha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba tunaongelea kuhusu Genocost ambayo ni commemoration aiza kukumbuka wale ambao walienda kutoweka kutokana na mauaji mbalimbali kunako eneo tofauti mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kwingineko, ikiwa tu ni nchi hiyo ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Neno lako la mwisho, ikiwa kabisa muda unatukokota mashati, sijui una wito hupi kwa raia wa DR Congo, zaidi sana wahanga na wanusurika wa machafuko hayo? Karibu.
Yale ambayo sisi tutaweza kuleta kama mwito ni kusema kwamba government ya Kongo kwanza tunaipongeza kuweza kureconnect mauaji ambayo iliweza kupitika kwetu, na ile ambayo tutaweza kuomba kwa mahakama ni kuweza kuingilia kati, waweze kusanctionner Rwanda na Uganda, na zaidi sana wale wakongomani ambao waliweza kuhudhuria kwa hiyo machafuko. Huzuni kwetu ni kwenda kuta kwamba wanakuwa ndani ya government ya sasa na wanakuwa na viti ile ambayo tunaita maposte strategique, na sisi kama wahanga tutaendelea tukiteseka wakati tunaenda kuta wale ambao waliweza kuhudhuria kwa hiyo mauaji ya kiunyama kuwa wakiwa miongoni mwa wale ambao wanaendelea kuongoza nchi yetu, na hiyo inakuwa ni kwa sababu hakuna mahakama fulani ambao waliweza kukamata ili tuweze kusema fulani na huyo alikuwa miongoni mwayo. Wale wote ambao waliweza kupita na waliotuletea hao Wanyarwanda, waliotuletea hao Waganda kwa ajili ya kutuua, ni sharti wao vile waweze kurépondre devant les juridictions. Wale ambao waliweza kutuletea hao Wanyarwanda na hao Waganda ambao walikuja kufanya hiyo mauaji huku nchini Kongo, ni sharti hao Wakongomani ambao waliweza kusindikiza hao wageni, ni sharti waweze kupita kwenye mahakama, na gisi wanakuwa wakitumika ndani ya government ya sasa. Kwetu mpaka sasa vidonda vinakuwa vikimimiza maji na damu, kwa sababu tunaenda kuta wale ambao waliweza kutenda kitendo kia unyama ni wao sasa wanapata nafasi kabambi kabambi ndani ya government, na hiyo itaweza kuwa chanzo cha kuweza kusisimua na kuamsha vijana wengine kukamata silaha, kupigana na wandugu zao, kuzani ya kwamba ni sharti uanze kuua watu ndipo unaweza kutumika ndani ya government ya Kongo.
Naam, shukrani sana na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Tunakushukuru sana kwa muda wako Bwana Christophe Munyanderu, na karibu tena kwenye The JoFa Media.
Nami nawashukuru na ninashukuru wasikilizaji wote, na nasema kwamba pongezi kwa watu wote wa Kongomani, zaidi sisi sote ambao tunaendelea tukipoteza wandugu zetu ndani ya territoire de Rutshuru, Masisi, Walikale, Beni, Irumu, Mambasa, ambapo mpaka sasa ADF anaendelea kututatiza na wanaochongewa ni wale wale tu ambao waliweza kufanya hicho kitendo kia mbeleni, na ni sherti communauté internationale waweze kuingilia kati ili hii vita waweze kuikomesha.
Shukrani sana na tunakutakia weekend njema, alamsiki.
Na kwenu pia.
Naam, alikuwa ni Christophe Munyanderu ambaye tulienda kuungana naye kuzungumzia kuhusu Genocost ambayo ilienda kufanyika nchini Kongo ya Kidemokrasia, ambayo ilikuwa ni kumbukizi ya wale ambao walienda kupoteza maisha kuna mashambulio mbalimbali ambayo ilienda kuendeshwa na makundi yenye kusikilia silaha kinyume na sheria. Hii ni The JoFa Media, hulikuwa nami Banza Alain Tarsis na kutakia siku njema, na pia kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza kulike, kushare na kusubscribe channel hii kupitia ukurasa wako wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Kwa heri, kila laheri na siku njema. Chao.